Is a year of harvest. Na ikiwa kama mwaka wa mavuno, kuna mambo ninafundisha kwa sababu ya mwaka huu uweze kujua vile ulivyo. Na ninajua kuna nzige zinaendelea, vipepeo, all those things ziko katika nation yetu, a form of judgment ambao Mungu amewachilia in a nation. But also in that situation, God spoke to us at the beginning of the year that is a year of season, is a year of harvest. Na wakati mwingine ukiangalia majira haya ya mavuno na uanze kuangalia zile vitu vimeanza kutangulia, unashangaa kweli Bishop alisikia vizuri ya kwamba ni mwaka wa mavuno, is a year of a boom harvest. Unaweza ona mvua sasa ni kuisha inaisha. Hii ndio wakati tungetakiwa tukiwa tumepanda, na ndio sasa mvua inaisha. Kwa hivyo hata watu wajalima mashamba na tumeingia mwezi wa tatu ambao tungekuwa tunatayarisha kupalilia. Sasa hata hatuna matumaini hata ya kulima mashamba. But in all that situation, what we know is that the year is a year of harvest. Na vile itakuja hatujui, lakini tunaamini ya kwamba Mungu kwa njia yake na kwa hekima yake atajua vile atakavyofanya. So as our sister Julia said, let's continue to pray very much for this nation. Tuendelee kuomba and we stand together on Thursday tunaenda kupanga maombi ya nation will be Nairobi. We are preparing for mkutano wa maombi wa toba in Uhuru Park na kule Ruiru and also in Nyeri and Kisumu. So and hii Wednesday, Thursday tunaenda fanya fundraising. Remember niliwaambia mtafute pesa yenu as a church. So the fundraising is on Wednesday. Kwa hivyo mtafanya love offering hapa kwa main service. So do kama unaondoka, if you want to join the church kwa hiyo fundraising, all the churches are raising the fund kwa sababu ya mikutano hiyo. Haikui supported na government, ni makanisa ile imekuwa like minded, wale wameona wakuwe mstari wa kwanza waweze kufanya kwa sababu ya taifa yetu. So be there Hilton Hotel katika hiyo fundraising where we have called few people katika national prayer for raising of that money. Those churches that are like-minded, tutakuwa kule. And we believe, tulisema sisi kama Njoro kuna ile target tulitaka kuwa nayo so that nchi ikikombolewa hata sisi tuko pale. Unaona, usikubaliki watu wakomboe nchi na nyinyi hamuko. Nchi inakuja kukombolewa na nyinyi hamuko pale, mtakuta watu waligawana nchi. So let's be there as we do that. Now, nitaendelea leo nisome neno ndio niwapatie ruhusa mkae chini. Wale mmeketi ni sawa. Wale mko na watoto wengine mnaumwa, so you have my permission, you can have your seat. Wale tuko strong, let's read this word as we stand. Our key scripture this year is that John 10:10, the thief cometh to kill, to destroy, but I've come that you may have life and you may have it in abundance. Hiyo tu ndio maandiko nafikiria nitasoma, ingine kwa sababu ya muda nitanukuu, alafu na wewe utaweza kuiandika. My subject today is how to deal with the enemy who come to steal and to destroy your dream. How to deal with him. Kuna adui na kazi yake ni kuja kuiba, kuharibu na kuua ndoto zetu. Like now, for example, is our year of harvest, and now the thief ametangulia. He has stolen the pattern of the season. Hiyo ni ile majira wakati ambapo tunakujaga kupanda. We know very well wakati huu sasa mahindi ingekuwa imepandwa, lakini adui ameingilia majira, na kwa hivyo majira yetu imeharibiwa. Na majira ikiharibiwa ni kumaanisha kwamba ameaffect mavuno yako, ameaffect maisha yako. Now how do you deal na adui akikuja aharibu majira yako? Because season, when somebody interfere with your season, he interfere with your harvest, na ana interfere na maisha yako na mavuno yako, kwa sababu majira imeharibiwa. So that is how we want to see. For example, kama ni kwa nation, We only enter into repentance as our sister was leading us in prayer. Alisema ya kwamba let's repent. Unaona? So when you repent, you're starting now to deal with the enemy who come to destroy your season. Kwa sababu unapotubu, kutubu ni kuwa realign back to God. Eh? It is taking back the ground that you have ceded to the enemy. Unachukua hiyo maeneo. Sasa hiyo ndio toba. Toba ni kukurudisha katika position yako. Inakurudisha katika position yako so that you can be able now to fight and to push your agendas ambazo ulikuwa nazo. So hiyo that's how you start now to deal with your enemy. Now that, kwa hivyo this is hii ndio mafundisho naendelea nayo. And this one is something I'm giving you points how you run with them in prayer. Si tu kusikia peke yake, lakini ni usikie vile nasema na uchukue point hizo uingie katika maombi. Actually, we have a week of prayer next week, but one will be a week of prayer. But next week you can take your own days of prayer za kuomba na kutubu na kuambia Mungu atusamehe. But the other week will be a week of prayer ambapo tutaingia kwa prayer sisi wote as a church because of our nation, and not only us but many churches that are like-minded wataingia. Now, let me pray so that you can sit down. Baba, katika jina la mwanako Yesu Kristo, twaja mbele zako, twanyenyekea chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu, tuombe ukaweza kutupatia usemi, ufasaha na undani wa kuelewa neno hili. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. As you sit down, sishike mkono wa mtu, mtabirie, mwambie you are the blessed of the Lord and the favor of the Lord is upon you. I prophesy to your life that you never ever be the same again. For sure, you are the blessed of the Lord and the favor of the Lord is upon you. Amen. You can sit down. One of the way you start now to deal with your enemy, it is building a wall of protection by putting boundaries in your life. Wakati wote mtu anataka kuingia kwa vita, sababu sasa anataka kupigana na maadui ambao wamekuja kuiba na kuharibu maono yako na ndoto zako. Kitu cha kwanza, watu wanapoenda kwa vita hawatupagi makobora kwanza, huwa wana secure the ground kwanza. You secure the ground. And some of us, we don't know how to secure the ground na tunaingia kwa vita. So number one, you must secure the ground, kujua kwamba maeneo yangu yako salama. Your environment iko salama, mahali ambapo utaweza kukaa unapopigana hiyo vita pako namna gani. Hiyo ni kusema ya kwamba number one, when I want to start to deal with an enemy, nitaangalia maisha yangu, nitaangalia niko namna gani, eh? Nitaanza kuweka walls. Hakuna jeshi wanaendaga kuweka kambi kama hawajaweka ukuta. They put a wall mahali ambapo watakamp, mahali ambapo wataweka silaha zao, mahali ambapo wataanza kushambulia adui, mahali ambapo watakuwako. Na wewe kwa sababu ni mwaka wako wa mavuno na unataka kuanza kupigana na maadui wale ambao wanaweza ingia katika maisha yako. Na ujue mwaka wa mavuno unakuwaga na maadui wengi. Ndege wanakujaga wakati wamejua mavuno yako. Kama wakati mashamba inavamiwa na ndege ni mwaka wa mavuno, vipepeo na wadudu wengine wote huja wakati huo, kwa sababu wanataka kuattack the harvest. Kwa hivyo every time you know that this is a year of a harvest na kuna kitu Mungu anafanya kwa maisha yangu, understand that is a year you have a lot of enemy kwa maisha yako. Maadui wa kila aina, nzige watakuja, vipepeo watakuja, fuko watakuja, kwa sababu wanakuwa attracted na ile mavuno ambayo wanaona. And all those are enemies. Na ndio unaona ngano inapigwa dawa, mahindi inawekwa dawa, kwa sababu maadui ndio ukuja wengi sana, wale wa kuharibu. Saa hizo ndio wanapataka nafasi ya kuweza kuingia. Na wewe usipojua jinsi ya kukabiliana nao, they will destroy your harvest.
Wataharibu mavuno yako. So number one, you put boundaries. Unaweka boundaries kwa maisha yako. Unajua kwamba because is a year of war, kuna mahali siwezi kuenda, kuna mahali siwezi kufika. In a war, jeshi kuna mahali inawekaga, inasemaga this is a danger zone. Wanaanza kuzone mahali pale wako, wanajua hapa ni mahali hatari, hapa mtu hawezi enda, hapa unaweza kuwa vulnerable, hapa unaweza kushambulio. Wanamaki hizo area zote na wanaweza kuzijua na wanajua vile wataweza kujidefend kutokana na hizo area ambazo wamemark. Hivyo ni kuoneshana ya kwamba askari hawezi kutembea ovyo ovyo katika maeneo ambao wamemark na wamesema hiyo ni maeneo hatari katika maisha yao. So even spiritual soldiers lazima tuweze kuelewa ya kwamba kuna kuwaga na points na maeneo ambayo ni hatari that you can be vulnerable na unaweza kushambuliwa na unaweza kuangushwa chini. Ulazima ukuwe na ile kujua ati ya kwamba niko katika vita. You don't just enter into a war na unasahau ya kwamba uko kwa vita and you stay like somebody who is not in a war. Uko unaishi tu, unafanya tu, unaongea, unatembea, unafanya mambo ni kama mtu ako kwa vita. When a soldier akiwa kwa vita anakuwaga conscious that ya kwamba I'm in a war, niko katika vita. So there are things he cannot do. So number one, understand ya kwamba kuna mambo hauwezi kufanya. You cannot weka party na vitu vingine, kuwasha mioto ya kufurahia ukiwa katika kambi, kwa sababu you will attract the enemy. Adui atajua uko wapi, adui atajua unafanya nini. They try to be silent. Huwa wananyamaza sana na wanakosa kuweka celebration ambazo zinaweza kusababisha adui ajue wako wapi. Lakini tunakuwa kwa vita, lakini tuko kwa celebration, tuko kwa mood ya celebration wakati yote. Then we forget that ya kwamba we are in a war. If you're in a war, you must live and stay in a mood of war. And in a situation of war, kuna mambo mengi hatufanyagi. Sasa tunasikia wale wanapigana na coronavirus, eh? Wamefunga shule, wamekataza watu kukutana in social clubs. Hizo vitu vyote vimefungwa, universities zimefungwa. Kwa nini wanafunga hizo vitu? Mahali pa tourism unakuta kwamba kumefungwa kwa sababu wanataka kupigana na ugonjwa, na ugonjwa haiwezi piganwa nao watu wakikaa kama kwa mood ya celebration, kama mambo ni kawaida. So na sisi lazima tuelewe ya kwamba wakati ambapo tuko kwa vita na wakati ambapo tunatarajia mambo fulani kutoka kwa Mungu, lazima tujue tutakaa kwa njia gani ili tuweze kupokea yale mambo. Kwa hivyo tukiwa kwa season kama hii, tunajua ni season ya prayer, ni season ya fasting, ni season ya quietness, ni season ya kujificha mbele za Mungu. Ni season ina demand a lot of keshas and a lot of morning glories and a lot of deny kwa maisha yetu. There is a season ina dedicate ya kwamba mambo hayo lazima tukue nayo. But unaweza kuta mtu ya kwamba ako katika majira haya na mambo hayo hayako kwa maisha yake, yuko kwa celebration, ako conscious ni nini kinaendelea. Asista ametuambia tujiangalie, kila mtu aweze kujichunga, kwa sababu kuna kitu tunapigana nacho. Na hivyo hivyo katika ulimwengu wa roho lazima tuweze kuelewa ni mambo gani sipaswi kufanya. Wacha nipatiane watu wawili ambao hawakujua wako majira gani, na watu wawili walielewa majira na wakajua watafanya nini katika majira hayo. Biblia inasema wana wa Isakari walikuwa wenye hekima, waliyejua kutambua majira na wakajua ni nini inapaswa kufanywa katika majira hayo. There is a wisdom. Season, lazima ujue this is a season, but what is supposed to be done in this season? Ni nini inapaswa kufanywa kwa majira haya? Na watu wengi wanasemaga hii ni majira yetu ya mavuno. Okay, kama mwaka umekuja na ukatuoneshana ni mwaka ambao una mavuno, mwaka huu ambao tumeona Mungu ametupatia a season. Wale tunajua majira, tunajua mvua ikianza kunyesha Februari, mwisho wa Februari, Ama katikati ya Februari, huwa tunajua majira haya tuko kwa majira mazuri, na watu wanapoona hivyo huingia kwa mashamba, waanze kutayarisha mashamba, wananunua mbegu, wanatafuta matrakta kulima, wanajiandaa kwa sababu ya majira. So what am I doing in this season? Ninafanya nini? What are the preparation ambazo ninaweka? Because already in the altar kumeannouncewa a season. Mimi nina preparation gani? No, those are wise people who understand the season. And as I said, seasons are very unforgiving. If you mess with a season, it will not forgive you. Atikuwe ni majira ya kupanda, wewe uamue mimi sipandi. Serikali imesema mimi sipandi, nitapanda mwezi wa 5. The season will not forgive you for doing that. Even spiritual seasons, it's good to understand them. Ni vizuri kuzielewa. That ya kwamba just as natural season cannot forgive you, even spiritual season ziwezi kukusamehe. Kwa hivyo ni vizuri kujua hata majira ya kiroho saa hii inapaswa kufanya namna gani. Na watu wengi wanaumia kwa sababu walicheza na majira na majira haikuwahurumia baadaye. Leo tulicheza na majira tukaharibu misitu. Sasa tumeona ile shida tuko nayo. Tumeona vile uchumi na hali ya maisha imeinuka juu. Because tulicheza na nyakati ambazo tulikuwa tumepewa. We didn't know how to embrace those seasons. Na tujue tutafanya nini majira hayo. So number one, in every season, have a list uandike what to do, what am I supposed to do, and what am I supposed not to do. Hiyo ni ya mtu ajiandikie. Sisi kazi yetu ni kutangaza majira. Serikali kazi yake ni kutangaza majira. Inasema mtayarishe mashamba, mvua inaenda kuanguka. Ni watu sasa, mtu ajue nitafanya nini. Ule anataka kuweka ngano ajue ninataka kuweka ngano. Ule anataka kuweka mahindi ajue nataka kuweka mahindi. Ule anataka kuweka viazi na maharagwe. Kila mtu atajiandaa kulingana na kile ambacho anataka. It is a farmer who determines the harvest by the seed he's planting. Huwezi kupanda kilo moja na utegemee kupata mahindi eka gunia 100. Kwa hivyo ule anataka gunia, wewe ndio unajua ninataka harvest gani. Kama nataka mahindi gunia 100, ninapaswa nijiandae kiasi gani? Siwezi kujiandaa kama mtu ambao anataka gunia moja. Maandalizi yetu ni tofauti, gharama zetu ni tofauti. They are all different. The prices are different. And you see in the church, we just stay the same and we want the results. Unataka result ya 100 bag harvest, and you are living and you are sacrificing as a man ambao anatarajia kupata gunia moja. So ukiona mtu wa gunia moja, mtu wa gunia moja ana haja ya kutafuta trakta ilime shamba. Hana. Anaweza ingia wakati wote yeye peke yake na alime shamba kwa sababu anataka gunia moja. Lakini wewe unataka gunia 100. Huwezi kukaa kama mtu kama huyo. Mtu ambao anaenda kulima eka moja ama ploti moja anaweza amka hata saa 5. Lakini mtu ambao anategemea kulima eka 100 hawezi kuwa hivyo. Hawezi kuwa kama yule. So don't be like anybody. Let your sacrifices also be different from other people kwa sababu of what you are expecting in your life. Ni nini natarajia? That's hiyo ni kusema ya kwamba my prayer life ina differ kulingana na yale mambo natarajia. My sacrifices zinakuwa tofauti kulingana na yale mambo ninatarajia. My devotion time ni tofauti. Siwezi kukaa kama kila mtu. Mimi ndio najua ni nini nataka. Mimi ndio najielewa ni nini nataka. Majira haya nataka nini kwa maisha yangu. Kwa hivyo kile ambacho nataka kinaamua gharama zile nitalipa ili niweze kupokea hiyo jambo. And that's why when you come to church, you must be different. Kuna mtu atarajii kulima. So ukikaa kama yeye hakuna shamba anaenda kulima. Sasa ukikaa kama mtu kama huyo mpendwa, na wewe unatarajia uweze kuwa na mavuno, itatoka wapi?
Itatoka wapi? Hata si kwenda kusecure shamba niweze kulima. Na nimekaa tu kama watu wengine, niseme hapa naonaga watu washughulikagi, hapa watu washughulikagi. Sasa kama washughuliki, unataka kukua kama hao? You must be different. You must be different. Mungu amekuumba kitofauti na watu wengine, na lazima you maintain your uniqueness. Katikati ya mahali yote utaenda. Israeli wakaambiwa hivi, popote mtakapoenda lazima mdumishe uniqueness yenyu. That mean ya kwamba you are not going to intermarry na watu wengine. Na wewe uliokoka, you're not supposed to intermarry na watu wengine. When I mean intermarriage, inamaanisha kwamba mambo ambayo watu wengine wanafanya usikubali kuyanunua ama kuyaingiza katika maisha yako. That's what is intermarriage. Ukute watu waombagi, wewe ukuwe kama hao. Una intermarry na watu hao. Una abort your own destiny mahali ambapo Mungu alitaka uweze kufika. Kwa hivyo jiandikie vitu. Hii ndio vitu nimeandika kwa sababu ya kile nataka kupata. Hata nikikuta watu wanakaa hivi, siwezi kuwa kama hao kwa sababu mimi lazima nifanye hivi. These are the things I must do. Unajiandikia, I have to be a man of prayer. Hata nikikuta watu waombaji, I'll be like Daniel, Shadrach, Meshach and Abednego. They had their own boundaries. Eh? Wakasema ya kwamba sisi masaa hii lazima tuingie kwa maombi. Even if this land is foreign or this nation is a foreign nation, lakini sisi hatuwezi kubadilishwa na taifa hii ya Babiloni na yale mambo wanafanyaga, because we are Jews. We maintain our own integrity and our own identity. Wakakataa. Watu wengine wote mpaka wazee wahubiri wote wakaanza kuabudu sanamu, wakaimba wimbo zile zinaimbwa, lakini tunaona Shadrach, Meshach and Abednego and Daniel, four of them, they were different. Mpaka kukasemekana ya kwamba kuna watu wafanyi kama watu wengine. Si isemwe katika kanisa hii kuna fulani afanyai kama watu wengine. Praise the name of the Lord. Let it be spoken, let it be known that ya kwamba there are people who are different. They don't do like what other people are doing. Hata kama all people in Babylon, all the Jews in Babylon are bowing down, there are people here who are different. They are different. They have their own rules that they have set for themselves. Na wamepurpose to live according to the rules ambazo wamejiwekea. And the Bible says wakasema, let's break their rules. Na uelewe ya kwamba mpendwa, every time you enter into any church, society, village, family, kuna watu watainukaga wa break rules ambazo umejiwekea. So na ni wewe uweze kujipigania. Hata kama nimeoa kwa hii familia, kuna mambo, kuna rules nimejiwekea. I have boundaries ambazo nimeweka kwa maisha yangu. Hata kama nimehama nikakuja kwa hii church, nina boundary ambazo nimejiwekea. They will not change me. I've set boundaries. I've set rules over my life. Eh? Nimeenda kufanya kazi mahali hapa, sitakubali environment hiyo inibadilishe, kwa sababu mi najua kile ambacho nataka kuona. Kwa hivyo nimeweka rules kwa maisha yangu ambazo naweza kujifuata. So hata nikikuja kama mimi nimejiwekea rules za morning glory, those are my personal rules that ya kwamba lazima niamke niende kanisani kwa morning glory. That mean ya kwamba Mungu si ati hawezi kunisikia kwa kitanda ile nikiombea kwa kitanda. It's the same God, but I have my rules ambazo nimejiwekea. I want to sacrifice and go to an altar. To an altar. Hapo ni kuage asubuhi nimejiwekea Mungu. Hii ni mambo ambayo nimejiwekea. Those are my rules. So those ones, I cannot impose them to people, neither can I like people to impose them rules zao juu yangu. So hata nikija hapa, hata ukiuliza kwenye naendaga morning glory, sababu ni ile kanisa ya Friday iko kule nyumbani, I don't announce to them at kila siku ati wakuje morning glory. No. Simewekwa kwa hiyo ni ya mtu mwenye anataka kuja. And so we said, na hatuwezi kosana na watu ati wakujagi morning glory. And haiwezi kunikasirisha watu wakujagi morning glory. Those are my rules ambazo nimejiwekea. So have your own personal rules because of what you want to receive in this year of season.
Kwa sababu lazima ujiwekee, hii ndio mambo lazima nifanye. Kuna vitu utaamua kwa maisha yako siwezi kufanya kwa sababu ya kile natarajia. And we want to look for people here. We have seen Shadrach, Meshach and Abednego. They said that ya kwamba we cannot bow down. Hatuwezi kuinamia sanamu. Why could they not bow down to the idols? Ni kwa sababu in their rules ilikuwa imesema ya kwamba hawawezi kuinamia mchongo wowote. Na wakati watu wengine wote hata walipohatarishwa kuvutwa kazi, waliambia Nebukadnezar, let's not be debate concerning this matter. Kuna mambo naambiaga watu hamwezi debate now. They are telling the king, let us not debate concerning this matter. Hii hatuwezi kuongea, hatuwezi kujadiliana. We kama unataka kututupa kwa moto, tutupe kwa nini? Kwa moto, lakini hatuwezi kujadiliana mambo haya. Si ndugu yangu, uweke rules kama hizo, uweke mikakati kwa maisha yako that ya kwamba kuna mambo hauwezi kujadiliana na watu. Wewe umeamua ya kwamba hii hatuwezi kujadiliana, hii ni rule yangu nimeweka, siwezi kuinama. Na wakatupwa kwa moto, and God stood with them. They prefer to die in the fire than breaking their rule. What are the sacrifices you are willing to make because of the rules ambazo umejiwekea, that you may have the harvest ambayo unataka kuwa nayo? What are the things you are willing to lose because of the rules you have put in your life, kwa sababu ya kile ambacho unataka kupokea kutoka kwa Mungu? And that's why Yesu akasema, whoever is not willing to lose because of the kingdom shall lose. But whoever will lose for the kingdom shall get it back. Kwa hivyo kuna kupoteza kwa sababu ya msimamo ule umeweka. Kuna kupoteza, lakini maandiko yanasema vizuri, atakayepoteza kwa sababu ya ufalme atapata hapa duniani na atapata kule mbinguni, kwa sababu alipoteza. Sasa ni vizuri kujua kwamba tunapojiwekea rule na kusema haya ni mambo sitaweza kufanya, kuna kule kupoteza. Wacha tuangalie Joseph katika Genesis 39 mstari wa 9. Lie down, utaenda kujisomea. Joseph anauliza mke wa Potiphar, how can I do such a thing? Joseph asking, I have a vision. I've seen the star, the moon, and the sun bowing to me. It was a season ya Joseph kuinamiwa na nyota na mwezi na jua. Na hiyo inasema majira gani hayo? Majira ya kuinamiwa na nyota na jua na mwezi ni majira gani? Wale wanajua kupambanua majira. That's why you should know how to interpret the seasons. Hiyo ni majira ya greatness, kwa sababu kama nyota itaniinamia, kama jua itaninamia, kama mwezi utaninamia, ni kumaanisha kwamba niko katika majira ya kuinuliwa. Na kama niko katika majira ya kuinuliwa, kuna mambo napaswa nisiyafanye kwa sababu napaswa niweze kuinuliwa. Sasa Yusufu akauliza, majira haya yangu ya kuinuliwa ninawezaje fanya kitendo kama hiki? How can I do such a thing? You know, there are things you do and you destroy your season. You destroy kile Mungu alitaka kukufanyia majira haya. Maana haukujua majira. Jerusalem akaambiwa, woe unto you Jerusalem. Ole wako wewe, laiti ungejua majira ya kutembelewa kwako. But because you didn't understand the season, hakuna kitu kitakuwa kimesimama. If Jerusalem ange understand ni majira yake ya kutembelewa, there are things he was supposed to do. So Joseph akasema, I cannot do such a thing because it's a season ya kuinuliwa. So there are favors nitakataana nazo kwa sababu niko katika majira ya kuinuliwa. Kuna watu nitakataana nao kwa sababu niko katika majira ya kuinuliwa. Akasema, I know mambo hayo ni mazuri, I know watu wengi wanayatamani, lakini mimi niko katika majira ya kuinuliwa, kuna mambo siwezi kufanya. Na akachukuliwa akatupwa jela kwa sababu ya msimamo wake, kwa sababu ya rules ambazo aliweza kujiwekea. And those were preparation to take Joseph to his destiny.
So there are things you lose because God is preparing to take you to your destiny. Na kutoka hapo Yusufu akainuliwa kwa sababu kuna mambo alikataa kufanya na kuna mambo alipoteza. Akakuwa prime minister wa Egypt. Why? Kwa sababu alielewa majira yake. Alielewa ni nini napaswa kufanya katika hiyo majira. Hata hii majira tumeandika pale is a year of season, is a year of harvest. If you don't understand that what harvest require kwa maisha yako, then hiyo mwaka itaisha na utakuwa hauna mavuno. So kwa hivyo ukielewa ni mwaka wa mavuno, inakuonyesha kwamba is a year of a lot of sacrifices. A lot of sacrifices. No wonder ndio mnakuta hii kanisa tuko na a lot of sacrifices. Tulitoa pesa, Bishop, tulitoa pesa kwa mkutano ile maombi ile ilifanywa Furaha Stadium. Of course, is a year of season. Sasa kuna ingine tena unataka tufanye ya Kisumu, ya Central Province. Ni miji tunataka kwenda kukomboa Kisumu, tunataka kwenda kukomboa Central Province, na hiyo inagharimu, hiyo mikutano yote ni pesa. Sisi tunahusika nini na watu walio Central Province? August tutahusika nini kutoa pesa kwa sababu ya watu walio Kisumu? Is a year of harvest. And in the year of harvest there is a lot of prices ambazo tunalipa kwa sababu ya tunanunua mbegu, tunanunua dawa, tunanunua kila ambacho kinatakikana kuweza kupigana na wadudu. So hakuna mkulima anakuaga, hakuna pesa inakaa kwa mfuko yake, kwa sababu nyanya zinataka kupigwa dawa, nyanya zinataka kupigwa maji. Kumetokea ugonjwa ile inatokea nyanya ikifika mahali fulani, dawa inanunuliwa. There is a lot of sacrifices for a farmer when he's expecting a harvest. So understand this year, it requires a lot of sacrifices in your life so that at the end of the year, you have a harvest ambayo utakuwa nayo. And the Bible says, a farmer goes crying when planting, but he come back rejoicing, carrying the harvest. So kwa hivyo kuna kulia kwingi, kuna kulia kwingi wakati huu kwa sababu ya kile tunafanya juu ya kile ambacho tunatarajia. Another person tunaweza ona is Moses katika Hebrew 11:24, 26. And Moses said, Moses Biblia inasema ya kwamba he counted to suffer with the children of Israel worthy than all the precious and the riches and the treasures of Egypt. Kwa hivyo Moses is a deliverer. Is in a season ya kudeliver watu, kuwatoa kwa bondage. Now what does it require? It is in Paris. Asurrender Paris, asurrender kuitwa mtoto wa Pharaoh, the next heir of Egypt, aweze kukomboa watu wake. Those are sacrifices ambazo wanamake. I don't know how many Moses wako hapa wangekubali kutoka kwa Paris, waache comfort kwa sababu wanataka kukomboa watu wao, waache kuitwa mwana wa binti Farao, wa renounce ile title ya prince, watoto wa wafalme, wa renounce the throne and the riches of Egypt. But the Bible says he counted better to go and suffer with the children of Israel. Maana alielewa what season ako. And the end of the day, Moses delivered the children of Israel kutoka bondage. Na wewe ujue ya kwamba majira haya ukiumia, ukiyafuatilia vizuri, mwishowe utafurahia. Mwaka huu unapoisha, you be a man who be rejoicing. You be a different person. Watu wataona God has taken you to another level. Though you suffered, though you lived maisha ya kujifinya, lakini mwishoni, at the end of the year, people will see what God has done in your life. Maana Mungu atakupa harvest, and a spiritual harvest are better than the natural harvest. There is a harvest of a lot of abundance of peace in the midst of what will be happening. A harvest of midst of joy in the midst of what will be happening in this nation. Whether watu watakuwa wakizikwa na corona, kama China wanasema zaidi ya watu 50,000 wamezikwa. Bali hata kukikuwa kutazikwa watu wangapi kama hao? Because it's a year of harvest. You shall harvest peace in the midst of our affliction and the problems ambazo zinaendelea. There is a benefit of a harvest. Eh? Watu watakuwa wanakufa kwa njaa and others are harvesting in plenty. Katikati ya mambo hayo, watu watakuwa wakifutwa kazi na watu wengine watakuwa wakiinuka. Yani what is destroying other people will be pushing you up. That wave itakuinua juu. When it is destroying others, inakuinua juu. I like what it says in Proverbs 10, 25. When the wind has passed, the wicked will be no more, but the righteous will be an everlasting foundation. Yani ile kisulisuli itakapopita, sasa tuko kwa kisulisuli. Eh? Oh, China unaona vile huko watu wanakufa, hiyo ni kisulisuli. Kuna watu kisulisuli kikipita watakuwa everlasting foundation huko, wale waliojua Mungu. Ndio kutakuwa na job opportunity, maana manager alikufa, cashier alikufa, fulani ndiye alikuwa na duka kubwa alikufa, fulani ndiye alikuwa na factory alikufa. Oh my God. Oh, worketh for good. So that's why soma hiyo proverb inasema hivyo. Watu wote wanazungushwa na kisulisuli, lakini kuna wale watabebwa na nini? Na kisulisuli, na wengine wataimarika. Saa hizo ndio kunatafutwa watu wa kazi, watu walikufa. Imagine sasa serikali yote ikikufa, mawaziri, si kumepatikana mawaziri? Jeshi imekufa, watu wengine hawapata opportunity. That's what proverb inatuambia. Now, let's look to people as I try to run very fast. People who do not put boundaries. Hawakuweka boundaries katika maisha yao. One of the people is Reuben. Genesis 49:3-4. Inasema, Reuben, you are my firstborn, my strength. That was Reuben, who was the firstborn and the strength of Jacob. Lakini anamwambia, you close the border, you shall not excel. Ulipita nini? Mipaka. Hautakuwa mkuu, hautakuwa na ukuu. Reuben, being the strength of Jacob, being the firstborn, who could walk with a double portion, hakuweka boundary. Season yake hakujua kwamba kunawekagwa boundary. Na mimi nasema kila mtu ajue kuweka boundaries katika season. Unaweka mipaka. Unajua kwamba hii season kuna vitu siwezi kubali ziingie. Kuna mahali siwezi kuvuka. Kuna mpaka nimejiwekea, kwa sababu nikivuka hapo nitakufa. Serikali yetu imeweka kitu kinaitwa buffer zone kule Somalia. Buffer zone inamaanisha kwamba unaingia katika kambi ya adui, unarudi unaweka mpaka. Unasema sitakubali adui apite mpaka huu. That's what we call buffer zone. Kwa hivyo hata maisha ya kiroho kuna vitu tunaitaga spiritual buffer zone, ambapo umeweka mpaka. Adui unamwangaliaga, akipita ile mpaka mtaonana na yeye. Na wewe pia unajua huwezi pita nini hiyo mpaka, huko sio safe. Siwezi pita hiyo mpaka, huko sio safe. Na pia siwezi kubali adui apite hiyo mpaka. Kwa maisha yako jiwekeage mipaka katika majira yako. Ujue ni majira yangu, kuna siwezi kupita mpaka huu, kwa sababu nikipita mpaka huu adui anaweza kuniangamiza. Hata sisi tukienda huko, kuna mahali askari wanatuambia msiende bila kuwa na patrol. Nakumbuka tulienda Egypt, wakati tukienda Israel, wakasema kule tulikuwa tunataka kwenda Mount Sinai. Wakasema huko lazima kuwe na jeshi. Kwa hivyo magari yote ya tourist tukawekwa, tutafutiwe wanajeshi na gari zao ndio waweze kwenda na escort ya convoy ya jeshi. Wow. Sasa those are buffer zone wameweka that people cannot cross this border unless they are under a certain protection, kwa sababu watakuwa vulnerable. Na wewe lazima ujue kuna mahali unaweza ingia dream yako ikamalizwa, But Reuben, he not put a boundary in his life. So he closed the boundary. Baba yake akamwambia, umeimbaimba kama maji, unstable like water, you shall not excel. Na destiny yake ikamalizwa, ikakuishia hapo. Reuben never became anything because, and he was supposed to be the leader. Kings could come out of him, but he closed the border and his brother Judah akachukua position yake. They understand there are boundaries you close in your life and your brother takes your position. I refuse somebody else to take my position. Kwa sababu Mungu atatimiza kusudi yake. Atachukua ndugu yako, atachukua mtu mwingine afanye kile ambacho alitaka kiweze kufanywa, kwa sababu lazima kifanywe. Na kwa hivyo Reuben yeye hakujiwekea mipaka. Wacha tujiwekee mipaka wakati huu, tujiwekee mipaka. Farmers, ma season kama hizi huwa wanaweka mipaka, wanajua kwamba kuna mambo hatuwezi kufanya, kwa sababu wakati huu ni wakati nataka, anahesabu gharama ya tinga kulima, gharama ya kupanda, gharama ya kupalilia, gharama ya kununua mbegu. Anaangalia anasema, hapana, majira haya hata kama nilikuwa nataka kubadilisha gari siwezi kubadilisha, wacha kwanza niweze kushughulikia shamba kwanza. That's boundary. Kuwa na gari sio mbaya, kufanya mambo fulani sio mbaya, kwenda holiday sio mbaya, but ameelewa majira na ameweka boundary ile mambo anataka kufanya. Na hata wewe juaga kuwekaga boundary katika majira yako na kujua ni nini inapaswa kufanywa katika majira hayo. Tunaweza ona mtu mwingine Samson katika Judges 16:1. And Samson hakuelewa kuweka boundaries zake. He closed a border. He destroyed his destiny. He was supposed to be the deliverer, to judge Israel. He was a deliverer. He didn't deliver the children of Israel. He was born for that assignment. Lakini the Bible says, akaangalia nchi ya Wafilisti. Babake akamuuliza, why close the border? Didn't you not see a wife in the land of Israel? Haukuona mke katika nchi ya Israeli? Kwa nini kuruka mipaka? Akasema, akakataa, akasema huyo ndio napenda. And that was the end of his destiny and his assignment ambayo Mungu alikuwa ameweka. Kama mtu hajui kujiwekea mipaka na hajui ni nini anapaswa kufanya katika wakati mwingine, utakaporuka mipaka yako, mpendwa, kwa sababu ya furaha ya muda, utakuta ya kwamba umeharibu siku za usoni. Umeharibu siku za usoni. So afadhali ungekaa within your borders kwa sababu ya kile ambacho unataka kufanya. Unataka kufanya. And then utaweza kufanya mambo hayo. Number two, that is ya kwamba have your list of what you're supposed to do and what you're not supposed to do. Hawa watu wawili hawakujua yale mambo walipaswa kufanya. Sikiza, kwa nini tunajiwekea ukuta? Tunajiwekea ukuta kwa sababu kuna mambo hatutaki yaingie, na pia sisi kuna mahali hatutaki kutoka kwa sababu ya kile tunatarajia. Number two, the Bible says in Isaiah 5 and 5 and 6, God says, this is what I'll do. I'll pull down the wall. Nitaangusha ukuta. Every time watu wanataka kuharibu maisha yako, hufunja ukuta wako. Wanafunja ukuta. Kwa hivyo Mungu akasema, shamba hii kwa sababu haikutoa zile vitu zilinipendeza, nitafanya hivi, nitaangusha ukuta. Wakati mtu anajenga nyumba, ama kama huku kwa DC tunaona wameweka ukuta huo. Wameweka ukuta kwa nini? Kwa sababu wanataka kudeal na nani? Na adui, si ndio? Tunaweka umbwa kwa nini kwa nyumba? Tunaweka umbwa kwa compound, tunaweka watchman, tunaweka ukuta, tunaweka milango ya chuma. Hiyo ni nini tunafanya? Si kuna mtu tunakabiliana na yeye. Anaitwa nani? Mwizi. So understand, When every time we put a wall in our life, ni vita, tumeingia kwa vita, tumetangaza vita. Kuna mtu tumeanza kupigana na yeye kabla hajajimanifest kwa maisha yetu, tumepigana na yeye kwa kuweka ukuta mbele. We have reinforced our defense. Madaktari sasa, kwa nini watu wanafunga mipaka? Uliona Amerika waliposikia hivyo walifunga mpaka wao, wakasema hakuna ndege zitatoka China zikuje kwetu, hakuna wafanyabiashara watatoka huku waingie.